Rais William Ruto ameitembelea kuifariji familia ya mwenda zake mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla nyumbani kwake hapa Nairobi. Jenerali Ogolla alifariki kwenye ajali iliyohusisha helikopta ya kijeshi eneo la Sindar, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kwenye ujumbe wake, rais alimtaja Jenerali Ogolla kama mtu aliyejitolea, aliyeifanya kazi yake kwa utaalamu wa hali ya juu, kiongozi mwenye maono na aliyelitumikia taifa hili kwa moyo wake wote. Alisema kifo chake sio tu pigo kwa familia yake, bali pia kwa idara ya jeshi na taifa zima. Aliwafariji kwa kusema japo ni vigumu kumpoteza mpendwa, waishi wakijua kuwa taifa daima litajivunia uongozi wake.
When I was told that he was on the line and the subject was about a plane crash, the plane was carrying the CDF and other officers. When I took the phone, I told Duale, please don't tell me negative news, because I was with General Ogolla on Tuesday.
He was to have a function in Siaya, in Alego, that many of you who spoke to him and knew his desires for the people, that you remember what he desires for the people of Kenya and for Siaya. I also hope that in this time of grief and in fellowship, you have fellowship in grief, we can grow stronger in faith and make sure that Kenya becomes a better country.
Huku taifa likiendelea kuomboleza kifo